Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina anaitwa Gerald Msabila Kusaya. Mimi ndiyo mwenyekiti wa timu yako maalum, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambayo ilikuwepo hapa mkoa wa Tanga tangu tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2019 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa pili ya mwaka huu wa 2020, ambao tumekuwepo hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi maalum kwa maelekezo yako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, timu yako maalum ilikuwa na wajumbe 13 ambao ni maofisa waandamizi wanaotoka taasisi mbalimbali za umma, ambapo tulikuwa na mjumbe kutoka ofisi ya Rais Ikulu, ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Ardhi, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Jeshi la Polisi Tanzania, Ofisi ya Msajili wa Hazina, Mamlaka ya Udhibiti na Manunuzi ya Umma yani PPRA, Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii yani NSSF, Mamlaka ya Mapato TRA, Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na Wakala wa Serikali Mtandao kwa kifupi eGov. Kazi yetu kubwa kama kamati maalum tulikuwa tumejikita kulitizama zao la mkonge kwa ujumla wake. Na katika kutizama zao la mkonge kwa ujumla wake katika mkoa wa Tanga, tulitizama zaidi swala la uzalishaji wa mkonge, bei ya zao la mkonge katika soko, kwa maana soko la ndani na nje ya nchi, kufahamu kuhusu mali za iliyokuwa mamlaka ya mkonge nchini. Pia tulipitia kwa maana ya kufanya uchunguzi kufahamu ubia uliopo kati ya Katani Limited na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii. Na zaidi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulitizama pia utendaji kazi wa kampuni ya Katani Limited na pia utendaji kazi wa Bodi ya Mkonge Tanzania, ambayo ni taasisi ya umma iliyopewa jukumu la kutizama hili zao linaendaje kwa niaba ya serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lililobainika na timu yako maalum ilikuwa ni taarifa za uongo zilizotolewa na kampuni ya Katani Limited. Wakati wa zoezi la ubinafsishaji wa mali za mamlaka ya mkonge, wahusika walificha baadhi ya mali ili kupata unafuu usio wa kisheria kutokana na taarifa walizokuwa nazo. Aidha, wamiliki wa kampuni ya Katani Limited ambao awali walikuwa watumishi wa mamlaka ya mkonge walihusika katika kudanganya juu ya mafao. Walilipa mafao lakini wakaweka kwenye kumbukumbu kwamba mafao yao yatumike kulipia nyumba walizouziwa. Baadhi ya wahusika hao ambao walihusika katika kutoaji wa taarifa za uongo ni pamoja na Bwana Salum Shamte, Ali Mnyani, Francis Nkuba, iliyokuwa mamlaka ya mkonge nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo lingine lilikuwa ni kuuzwa kwa mali nje ya utaratibu. Timu ilibaini ya kwamba watumishi hao ambao nimewataja hapo awali walipunguzwa kazi mwaka 1997. Lakini watumishi hao, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hali isiyo ya kawaida waliendelea kutekeleza zoezi la uuzaji wa mali za mamlaka na kutoa maamuzi mbalimbali ya kiutawala nje ya utaratibu bila kuwa na mamlaka. Watumishi hao ni pamoja na waliowataja mwanzo, lakini zaidi pia alikuwepo Salum Shamte pamoja na Ali Mnyani. Kingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni udanganyifu wa mali zilizouzwa. Mkataba wa nyongeza wa mwaka 2007, kampuni ya Katani Limited ilitakiwa kuonyesha orodha ya mali zilizopo. Kampuni ya Katani Limited ya mali ambayo ilijumuisha mali zilizouzwa ili kuihadaa serikali. Kufuatia hali hiyo, serikali iliingia mkataba wa nyongeza wa mwaka 2007 ukiwa na taarifa zisizo sahihi kuhusu orodha ya mali zilizokuwepo. Mfano wa mali zilizokuwa zimeshauzwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kipindi hicho ni pamoja na nyumba namba 32 mkwaju 2 iliyopo eneo la Nguvumali iliyouzwa kwa Jesse Mguto na nyumba iliyopo kwenye kiwanja namba 176 eneo la Bombo ambayo ni mali ya Salum Shamte. Lakini mali zote hizi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na alipata nyumba alikuwa ameuziwa ambayo iko kwenye hiki kiwanja namba 32 mkwaju 2 eneo la Nguvumali. Na ukitizama katika hali halisi, ile zoezi la ubinafsishaji, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lilipenda zaidi liwaguse wale watumishi waliokuwa mamlaka ya mkonge ambao walikuwa wanaishi kwenye nyumba husika ili waweze kunufaika kwa kuuziwa zile nyumba.
Lakini kulikuwepo na watumishi wengine mpaka wengine maofisa waandamizi ambao walikuwa na haki ya kuweza kupata hizo nyumba, lakini wao hawakunufaika na hilo, na badala yake mfilisi akapata nafasi naye ya kuuziwa nyumba, jambo ambalo kidogo linatia shaka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo lingine ambalo tulitizama ni kumalizika kwa muda wa mkataba wa mauziano ya hisa. Timu ilibaini ya kwamba mkataba wa mauzo ya mali iliyokuwa mamlaka ya Mkonge Tanzania baina ya serikali na kampuni ya Katani Limited ulimaliza muda wake mwaka 2010. Pamoja na hali hiyo, kampuni ya Katani Limited walitumia hati ya serikali kama dhamana ya mkopo wa dola za Marekani milioni 10 kutoka serikalini bila kufuata utaratibu. Kwa maana hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba tangu mwaka 2010 hapa mpaka huu mwaka tuliopo wa mwaka 2020, ni wazi ya kwamba hakuna mkataba mwingine wa kisheria unaohusiana na hisa za mauzo. Kwa hiyo hili jambo limekuwa limefanyika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nje ya mkataba. Jingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lililobainika ni ya kwamba kampuni ya Katani Limited kwa kushirikiana na baadhi ya watumishi wasiokuwa waadilifu wa bodi ya Mkonge wakiongozwa na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa bodi ndugu Hamisi Mapinda iliendelea kujihusisha na mali za serikali ikiwemo kujipatia hisa 30% katika shamba la Muruwazi. Kwa mujibu wa hati ya maridhiano kati ya Wizara ya Kilimo na kampuni ya Katani, kampuni hiyo ilitakiwa kukabidhi maeneo yenye mashine, yani korona, katika mashamba na nyumba zote zilizopo kwenye mashamba ambayo yanajihusisha na kilimo cha mkonge. Shamba la Muruwazi halikuwa likitumika kwa kilimo cha mkonge bali ufugaji. Hivyo haikuwa mali ya MGC. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa nina maana ya kwamba hili shamba la Muruwazi lilikuwa ni mali ya serikali katika maana ile, na kiranja mkuu alikuwa anasimamia kwa maana ya kutizama, ilikuwa ni bodi ya mkonge. Lakini katika hali ya kushangaza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkurugenzi mkuu wa kipindi hicho Hamisi Mapinda, yeye alitoa hizo hisa, badala ya hisa zibaki serikalini, yeye katika hali ya kushangaza ambayo bado tunaendelea naye, atatuambia ni kwa nini, alichukua zile hisa 30 za Muruwazi akaenda kuzigawa kwa Katani Limited kwa maandishi. Kwa hiyo tangu kipindi hicho mnufaika wa hizo hisa 30% za serikali ni kampuni ya Katani Limited ambayo kisheria hairuhusiwi kuwa na hiyo mali ya serikali kwa kipindi hicho. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu mhusika tunaendelea naye. Baadaye itakuwa ni kuhusu kampuni ya Katani Limited kuuza hisa za Mkonge Hoteli bila idhini ya serikali. Kabla ya ubinafsishaji serikalini, kwa maana ya kupitia mamlaka ya Mkonge, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa na hisa 50% kwenye hoteli ya Mkonge. Hata hivyo, wakati wa ubinafsishaji ilikubaliwa ya kwamba 30% zibinafsishwe na 20% zibaki kama uwekezaji kwenye bodi ya Mkonge. Pamoja na maelekezo Mheshimiwa yalikuwa yametolewa, lakini kampuni ya Katani bila kupata kibali serikalini iliuza hisa 30% ya Mkonge Hoteli kwa kampuni ya kigeni ya Kurasini Development. Na hata mwanzoni, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakumbuka nilitoa maelezo ya kwamba Mheshimiwa Mawaziri katika kile kikao alichokuwa amekaa Ikulu, kulikuwa na maelekezo ya kwamba pamoja na vitu vingine vitakavyouzwa, lakini kuna vitu ambavyo havitakiwi kuuzwa na kampuni hii. Lakini katika hali ya kushangaza, kampuni ya Katani Limited yenyewe iliuza 30% ambazo ilikuwa imezuiwa kuziuza na ikaziuza kwa mtu binafsi ambaye ni Kurasini Development Limited. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo lingine ni kuhusiana na nyumba zilizopo Uingereza. Taarifa tulizonazo ni kwamba mamlaka ya Mkonge ilikuwa inamiliki nyumba mbili nchini Uingereza katika jiji la London. Lakini katika hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na taarifa ambazo zinakinzana kidogo. Watumishi waliowahi kufanya kazi London katika maana ya Uingereza wanasema kulikuwa na nyumba mbili ambazo zote ilikuwa ni mali ya serikali, lakini baadaye hizo nyumba ziliuzwa katika utaratibu ambao haujafahamika. Na taarifa nyingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zinasema kwamba nyumba iliyoko Uingereza ni nyumba moja na ambayo iliuzwa na baadaye kaenda kununuliwa nyumba nyingine katika mtaa mwingine kwa bei ghali kidogo. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama tulivyokuomba tena ili tuweze kujiridhisha ni kipi kilichofanyika nchini Uingereza, na kama kuna mtu aliuza mali ya serikali bila idhini ya serikali, basi taratibu za kisheria, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ziweze kuchukuliwa. Lakini maelezo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuhusu hiyo nyumba ili kwamba Mamlaka ya Mkonge ilikuwa inamiliki nyumba ya Uingereza katika jiji la London kupitia kampuni tanzu ya Tasma. Tasma, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni Tanganyika Sisal Marketing Association. Nyumba ya kwanza ilikuwa ni nyumba namba 2 iliyopo Holgrave Road, hii ipo mtaa wa Bromley, Kent, na ya nyumba ya pili iko ni namba 21 iko mtaa wa Hawes na wote iko kwa eneo la Kent. Na kumbukumbu zinaonyesha ya kwamba nyumba namba 2 ambayo ipo Holgrave Road ilinunuliwa na Tasma tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 1971 kwa bei ya paundi 300 kutoka kwa mtu anayeitwa Leslie William Bromfield anayeishi mtaa wa 11 hapo hapo Kent. Na Tasma iliuza hii nyumba kwa Paul Anthony Godwill na Caroline Jane Graham, wote wa 86 Park End, ambao wote wako mtaa wa Kent, na hii ilikuwa ni tukio la tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1989 kwa paundi 132 na 950. Hapo ina maana nyumba iliuzwa kwa paundi 300, alafu baadaye kukaongezewa pesa zaidi kukaenda kununuliwa nyumba nyingine mtaa wa pili yenye kiasi cha paundi 132,000.95. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 12 baada ya kuuzwa nyumba hiyo, Tasma ilinunua nyumba namba 74 Grove Edge, ambayo iko mtaa wa Grove Edgware, Middlesex, kutoka kwa mtu anaitwa Gerard Nineberg kwa pound 182. Kwa hivi sasa nyumba hiyo inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uangalizi wa balozi wa Tanzania nchini Uingereza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, imebainika ya kuwa namba 21 Howes Road ambayo iko mtaa wa Kenti iliuzwa tarehe 30 Disemba mwaka 1982 kwa paundi 51,000. Wanunuzi wakiwa ni Andrew Alec Lon Silver na Marista Maria Silver wa 64 Hatfield Road, Bromley, Kent. Hata hivyo hakuna uthibitisho wa wazi wa uuzaji na matumizi halisi ya hizo fedha zilizopatikana, ni kama nilivyoeleza mwanzo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu hizi nyumba mbili zote zilikuwa zinamilikiwa na serikali katika maana ile. Kwa hiyo kama kuna uuzaji wowote ambao ungeweza kufanyika, ilikuwa ni baada ufanyike baada ya idhini kutoka serikalini, kwa sababu serikali ndio yenye hizo nyumba. Sasa hizo nyumba ziliuzwa bila kufuata utaratibu. Na hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyokuomba, tunaomba tuendelee nalo ili tulifanyie uchunguzi, ukweli uweze kubainika. Jingine lilobainika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuhusu mfilisi kutowasilisha fedha za mauzo ya Lamp Asset. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyotangulia kusema ya na mfilisi alifanya hiyo kazi ya kuuza zile lump assets na fedha zikapatikana dola za Kimarekani 82,000 pamoja na fedha za Kitanzania milioni 31. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapoongea na wewe hadi sasa hizo fedha ambazo ni mali ya serikali, huyo mfilisi bado yuko nazo mkononi, na tulivyomhoja anasema hizo fedha ameziweka benki na kwa kutumia kwa benki kwa majina yake binafsi. Sasa unaweza ukatizama, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama zoezi limefanyika mwaka 1998 mpaka leo fedha hizo hazijaweza kuwasilishwa serikalini. Tunaweza tukasema pengine huyu mfilisi kuna kitu ambacho ana cha ziada ambacho pengine anatakiwa kutuambie, na haiwezekani fedha serikali ikataa kipindi chote iko mikononi mwake. Tulikuwa na ajenda gani pengine? Kwa hiyo na si kwa maana tu ya kuwasilisha fedha hizo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia hata taarifa ya lile zoezi alilofanya la uuzaji wa hizi mali halijawasilishwa serikalini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka sasa. Hata msajili wa hazina kwa maana ya TR hana taarifa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipi kilichofanyika kwenye ile zoezi kuhusiana na zile mali za mamlaka ya Mkonge ambazo ziliuzwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jingine ilikuwa ni kuhusiana na mikopo iliyotolewa na NSSF kwenda kwa Katani Limited. Timu imebaini ya kwamba kampuni ya Katani Limited ilikopeshwa kiasi cha dola za Marekani milioni 6.7 mwaka 2005. Aidha, mwaka 2012 NSSF alikopesha tena Katani Limited dola za Kimarekani milioni 10, na baadaye Katani Limited ilikopeshwa fedha za Kitanzania shilingi bilioni 1.2, na hii ilikuwa ni mwaka 2012, ambao na baadaye tena kampuni ya Katani Limited ikakopeshwa milioni 400 na NSSF. Mikopo yote ilikuwa na lengo la kuboresha uendeshaji wa kampuni ya Katani Limited katika uendeshaji wa zao la mkonge, ambapo imebainika sehemu ya fedha hizo zilitolewa nje ya utaratibu na hazikuwa na matumizi yaliyolengwa. Kati ya dola za Kimarekani milioni 16.7, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zilizotolewa na fedha za Kitanzania bilioni 1.6, ni dola milioni 1.4 tu ndiyo imekwisha rejeshwa. Maana yangu ni kwamba hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Shirika la Hifadhi ya Taifa NSSF lilitoa huo mkopo wa dola za Kimarekani, sio fedha za Kitanzania, hapana, dola za Kimarekani milioni 16.7 kwa lengo kwamba Katani Limited iweze kujiendesha na zao la mini la mkonge liweze kufufuka katika mkoa wa Tanga. Lakini mpaka leo tunapoongea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni dola milioni 1.4 tu ndo zimekwisha rejeshwa. Na ikumbuke ya kwamba hizi fedha, ndugu zangu, hizi ni fedha za wanachama, ni fedha za umma ambazo zilikuwa zimetolewa kwa lengo la kufanya kazi iliyokusudiwa. Lengo lililokuwa limekusudiwa halijatimia. Kingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulilolitizama katika uchunguzi wetu ilikuwa ni kuhusiana na kushuka kwa uzalishaji wa zao la mkonge. Tangu mwaka 1998 Katani Limited ilipoanza kumiliki mashamba matano ya mkonge ya Mweria, Magunga, Magoma, Hale na Ngombezi, uzalishaji wa mkonge, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umekuwa ukipungua kila mwaka kiasi kwamba kampuni hiyo tangu mwaka 98 haijawahi kuzalisha kufikia malengo yake halisi ambayo ni kati ya tani 5500 mpaka tani 6000 kwa mwaka. Uzalishaji wa juu kabisa ambao umekwisha wahi kufanywa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na Katani Limited ilikuwa ni mwaka 2017 ambapo uzalishaji ulikuwa ni tani 5254 ambayo ni pungufu ya lile lengo. Na mwaka 2018 kampuni hiyo iliweza kuzalisha tani 2167 tu, wakati mwaka jana 2019 uzalishaji ulifikia tani 4616. Jambo lingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni kushuka kwa uzalishaji kwenye kiwanda cha mazulia cha Tancod. Uzalishaji katika kiwanda hicho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambacho kipo eneo la Ngomeni wilaya ya Muheza, sio kuridhisha kutokana na kiwanda hicho kuzalisha mazulia na bidhaa nyingine ya mkonge chini ya malengo. Tancod 1998 ni kampuni tanzu ya kampuni ya Katani Limited, na kati ya mwaka 1998 hadi mwaka 2019 kiwanda hicho chenye malengo ya kuzalisha tani 6000 kwa mwaka kiliweza kuzalisha bidhaa kiwango cha juu cha tani 4245 pekee kwa mwaka 2009, huku mwaka 2018 kikizalisha tani 1209, na mwaka jana mwaka 2019 Mheshimiwa Waziri Mkuu waliweza kuzalisha tani 1044 pekee kati ya lengo la tani 6000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika swala jingine liliweza kugunduliwa na timu yako ni kutorejeshwa kwa mkopo wa shilingi milioni 470,165,000 ambao huu mkopo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni mwaka 2006 kampuni ya Katani Limited ilitoa mkopo wa kiasi hicho cha fedha kwa awamu nne kwenda kwenye kampuni ya Tanzania Pharmaceutical Industries Limited kwa riba ya asilimia 16 ili marejesho ya mkopo huo iwe ni shilingi milioni 545,391,000 na shilingi 400. Hata hivyo, mpaka timu inakamilisha uchunguzi wake, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakuna ushahidi uliopatikana kuhusu marejesho ya huo mkopo, na nyaraka za mkopo zinaonyesha ya kwamba fedha hizo za mkopo zilikabidhiwa kwa Bwana Ramadhani Madabida ambaye ni mmoja wa wamiliki wa kiwanda cha Tanzania Pharmaceutical Industries. Na katika kipindi hicho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati Katani Limited inatoa mkopo kwa Tanzania Pharmaceutical Industry, ndicho kipindi hicho hicho ambacho Katani ilikuwa imepokea dola za Kimarekani milioni 6.7 kutokana na kuwa na hali mbaya ya kifedha ambazo zilikuwa zimetolewa kama mkopo kwenda kutoka, ilikuwa ni mkopo kutoka NSSF. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaweza ukaona hapo kulikuwa akawa kuna series of events. Katani Limited wamedai ya kwamba hali yao kifedha sio mzuri, wanahitaji mtaji kwa ajili ya kujiendeleza, na NSSF kwa nia njema wakatoa milioni dola za Kimarekani milioni 6.7 kwa ajili ya kuinua zao la mkonge. Lakini katika hali ya kushangaza, hawa Katani Limited nao zile fedha walizopewa kama kuinua mkonge, na wao wakaenda kutoa mkopo kwenye kampuni nyingine ambayo haihusiani kabisa na mkonge, kwa sababu huku tunaongelea mkonge, hii Pharmaceutical Industries maana yake inaongelea nini?
madawa ya binadamu. Unaona tofauti iliyokuwepo. Na sio hivyo tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizo fedha walizokuwa wamezitoa kwa Tanzania Pharmaceutical Industries wamezitoa kwa riba ya 16%. Na hizo fedha mpaka leo tunapoongea hazijarejeshwa mpaka sasa. Pamoja na kwamba tumemwita Madabida tunaendelea naye, lakini hajaonyesha ushahidi hizo fedha ameweza kuzirudisha kwa namna gani. Sasa ukitizama katika huo mlinganifu, ndio maana awali nilisema Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kwamba NSSF ilikuwa na nia njema katika kuwekeza, lakini matumizi ya fedha yaliyokuwa yametolewa hayakuwa na nia njema. Ndio maana mpaka mtu anafika tena baadaye anatoa zawadi, sijui kiite zawadi, kwa sababu Katani Limited sio taasisi ya kifedha Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu hata ile lengo la kutoa huo mkopo alafu tena kwa riba, yani huo ni mfuatano wa makosa ambayo yanatakiwa kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo lingine tuliloliona wakati tunatembelea, kwa ujumla timu yako ilipata nafasi ya kutembelea mashamba yote matano ya mkonge yaliyopo hapa mkoani Tanga. Tulienda Magoma, Magunga, Mwerya, Hale pamoja na Ngombezi. Tukiwa kule Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipata malalamiko, kwa sababu wakati timu yako inatembea kule tulikuwa tunapata fursa pia ya kuongea na viongozi wa AMCOS pamoja na SACCOS. Na malalamiko tuliyopata kuhusiana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaposema AMCOS ninamaanisha ni vyama vya msingi vilivyoko huko mashambani. Na malalamiko tuliyopata kuhusiana na AMCOS ni ya kwamba viongozi wa AMCOS ndio wanaendesha hivyo vyama kibabe, kwamba wengine wanaendesha hivyo vyama kibabe na wengine wanakuwa wakitoa vitisho, huku baadhi yao wakitaja kudai na kupokea rushwa ya fedha au mifugo kutoka kwa wakulima ili kuwapa upendeleo wakati wa uvunaji wa mkonge wao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati wa uvunaji wa zao la mkonge, kwa sababu wamejiwekea utaratibu wa kulima namna gani ambavyo kila mmoja anaweza akavuniwa kwenye shamba lake kwa zamu, lakini malalamiko tuliyopata kwamba kuna wakati viongozi hawa wa AMCOS wakipewa rushwa wana ile zamu wanaivuruga, alafu wanakuwa wanapewa upendeleo kwa mtu ambaye amewapa zawadi inaweza kuwa ni fedha au mifugo. Na iliongeza kuwa baadhi ya viongozi hao wamekuwa wakiwanyang'anya baadhi ya wakulima mashamba yao na kuyagawa kwa wakulima wengine baada ya kupewa rushwa. Vitendo vya namna hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vilitaja zaidi kushamiri kwenye shamba la Magoma, wilaya ya Korogwe, ambapo mwenyekiti wake Abdi kwa mashamba yake atapata hiyo milioni 100. Asije kuwa ni malengo ya kupata rushwa kutoka kwa wakulima ili apate milioni 100, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna jambo ambalo bado tunaendelea kulifanyia kazi, ni kuhusu kuwepo kwa ubadhirifu wa fedha za vyama vya akiba na mikopo, yani SACCOS mashambani. Taarifa tulizonazo Mheshimiwa Waziri Mkuu, SACCOS ya Hale kuna ubadhirifu wa milioni 35 na SACCOS ya Mwerya taarifa tulizonazo ni kwamba kuna ubadhirifu wa fedha milioni 433,741,222 ambazo hizi zinatajwa kufujwa na viongozi wa hizo SACCOS. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa tunaendelea nao, tunataka baadaye tujiridhishe kama hizi fedha wamezila, basi tutafute njia wazirudishe kwa njia yoyote ile. Lengo ni fedha za wananchi ziweze kurudi, kwa sababu hii ni jasho ya wakulima. Jingine tuliloliona Mheshimiwa Waziri Mkuu ni uwezo wa kampuni ya Katani Limited kwa sasa kulipa madeni. Uchunguzi tuliofanya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejiridhisha bila shaka ya kwamba kampuni ya Katani Limited kwa sasa haina uwezo wa kulipa madeni yake, kwani hadi kufikia Disemba 31 mwaka jana madeni yalifikia zaidi ya shilingi bilioni 70, wakati mali zake, yani mali alizonazo, zina thamani ya shilingi bilioni 43. Madeni hayo Mheshimiwa Waziri Mkuu yanahusisha mikopo kutoka NSSF kama nilivyotaja hapo awali, ambayo hiyo mikopo kwa sasa inafikia shilingi bilioni 33.7. Pia kuna makato ya kisheria ya NSSF ambayo yanafikia bilioni 1.5. Kuna kodi za TRA kiasi cha bilioni 8.2 na madai mbalimbali ya wakulima Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo jumla yake ni bilioni 31.1. Kwa Mheshimiwa, tukitizama kwa ujumla wake na mwenendo, kwa sababu hii ndio Katani ambayo kampuni ambayo inalisimamia hili zao kwa maana ya kuendesha yale mashamba matano, kwa kiasi hiki cha bilioni 70 kinachodaiwa, Tunaona kabisa hii kampuni haiwezi kulipa hili deni, labda kufanyike mbinu nyingine ya ziada. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo lingine tulilotizama katika uchunguzi wetu ilikuwa ni kuhusiana na nyumba 30. Hizi nyumba 30, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizi zipo Muheza pale. Muheza kuna eneo maarufu wanaita stesheni. Hizi nyumba 30, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zilikuwa kwa ajili ya makazi ya watumishi waliokuwa mamlaka ya Mkonge. Na baadaye sasa ukafanyika utaratibu, zile nyumba zikawa zimeuzwa kwa hao watumishi, zingine zilikuwa na hali mbaya. Baada ya kuwa wameuziwa, hizo nyumba kwa sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ziko ndani ya eneo la halmashauri ya Muheza na taratibu zinafanywa kwa maana ya halmashauri na bodi ya Mkonge ambapo iweze kumilikishwa kwa wananchi na jinsi pale ya hali ilivyo, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu hii iko tayari ndani ya himaya ya halmashauri. Tunaona ni busara kwamba wananchi waendelee kumiliki hizo nyumba, utaratibu ufanyike ili ziwe mali zao, na kwa sababu haitaathiri chochote, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni kuhusiana na taarifa ya mkaguzi wa ndani mkuu wa serikali. Kabla sisi hatujafika hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maana ya mwezi wa 4 mwaka 2019, mkaguzi wa ndani mkuu wa serikali alituma timu yake hapa Tanga kuja kufanya ukaguzi, na ukaguzi ule specifically, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulilenga Katani Limited kutaka kujiridhisha ni vitu gani vimeweza kufanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya hilo ripoti ya mkaguzi wa ndani mkuu kwa maana ya Internal Auditor General, yafuatayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio yaliyogundulika. Cha kwanza, kampuni ya Katani Limited pamoja na kampuni zake tanzu, yani kiwanda cha Tancod na karakana ya Kilimo Engineering Service, kwa kipindi cha mwaka 2008 hadi 2017 ilifanya udanganyifu katika uwasilishaji wa mapato serikalini. Kampuni ya Katani Limited ilishindwa kuonyesha mapato yake yanayofikia jumla ya bilioni 36.16. Kutokana na udanganyifu huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, timu imebaini kuwepo kwa ukwepaji wa kodi inayotokana na faida ya kampuni, yani corporate tax, ambayo inafikia jumla ya bilioni 7.9, ambazo hizi fedha zinatakiwa zilipwe na kampuni ya Katani Limited kwa serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jingine kubwa lililobainika kwenye ukaguzi huo ni ya kwamba yapo mapunjo ya wakulima kiasi cha shilingi bilioni 29 milioni 493 laki moja sitini na tano na shilingi 10 na senti 71. Awali kulikuwepo na makubaliano kati ya Katani Limited na wakulima mkonge mkoa wa Tanga ya kwamba Katani Limited wakati wa mavuno wakulima watauza mkonge wao kwa Katani Limited kwa kipimo cha tani. Kinyume chake, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Katani Limited imekuwa ikinunua mkonge toka kwa wakulima kwa kipimo cha mita, na hali hii ndio imesababisha hiyo tofauti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ya kwamba makubaliano na wakulima ilikuwa kwamba wakivuna mkonge wao tutaupima kwa mita, lakini tofauti na hivyo Katani Limited imekuwa ikiwalipa wananchi hawa kwa kutumia kipimo cha tani. Sasa kutokana na huu udanganyifu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika masuala ya vipimo, kampuni hii imeweza kuwapunja wananchi kiasi hicho cha bilioni 29. Kwa lugha rahisi ya kwamba Katani Limited wanadaiwa na wakulima bilioni 29.5 ambazo zinatakiwa Katani Limited iwarudishie wakulima kwa kuwapunja. Sawa ndugu zangu. Kingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni kuhusu makato ya wafanyakazi wa Katani Limited yanayofikia milioni 664 laki moja hamsini na mbili elfu mia tatu thelathini na nane na senti 51 ambayo hayajawasilishwa NSSF. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Katani Limited imekuwa ikifanya makato toka kwenye mishahara ya wafanyakazi wake bila kuwasilisha makato hayo kwenye mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii, ambayo makato hayo yanafikia kiasi hicho cha fedha. Katika kipindi cha Januari 2008 hadi Disemba 2018, jumla ya shilingi milioni 445 laki tano sabini na tisa na mia tano hamsini na senti 51 Zilikatwa kwenye mishahara ya wafanyakazi hao na shilingi milioni 222,778 na shilingi 780 na senti 25 zilipaswa kutolewa na mwajiri, yaani Katani Limited, kwa mchango wake kwenda NSSF kwa ajili ya mafao ya wafanyakazi. Lakini badala yake, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo jambo halijafanyika. Kwa hiyo wafanyakazi fedha zao hazifike NSSF, na hata leo mtu akistaafu akitaka kwenda kuchukua fedha yake NSSF halitawezekana, kwa sababu hizo fedha zake zimekuwa zikikatwa kwenye mshahara lakini haziwasilishwi NSSF. Kingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kutowasilishwa TRA kwa makato ya pay as you earn. Katika kipindi cha Januari 2008 hadi Aprili 2019, jumla ya shilingi bilioni 3 laki bilioni 3 milioni 194 laki 5 elfu 30 na shilingi 919 zilikatwa kwenye mishahara ya watumishi wa Katani Limited kwa ajili ya kodi iitwayo pay as you earn, yani lipa kadiri unavyopata. Lakini mwajiri ambaye ni Katani Limited aliwasilisha kwenye mamlaka ya mapato nchini shilingi bilioni 2 milioni 975 laki 958 na shilingi 31. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka sasa huyo mwajiri bado hajawasilisha TRA jumla ya milioni 218 laki 572 724. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo lingine ambalo lilionekana wakati wa ukaguzi ni kuhusu matumizi ya shilingi bilioni chini ya mpango wa SISO Smallholders and Outgrowers Scheme, yani SISO. Katani Limited ilitakiwa kupanda na kutunza mkonge kwenye mashamba ya kulima hadi mavuno. Gharama ambazo Katani Limited walitakiwa wametumia kwa ajili ya matunzo ya mashamba hayo zitahesabika kama mkopo kwa mkulima mmoja mmoja. Tangu mwaka 2008 hadi sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Katani Limited ilitumia jumla ya shilingi bilioni 2.8 kwa ajili ya kupanda mkonge na kutunza mashamba hayo kwa mfumo wa SISO. Lakini hakuna uthibitisho unaoonyesha kwamba kiasi hicho cha fedha kililipwa na wakulima ikilinganishwa na kiasi cha fedha ambacho Katani Limited ilitoa kama mkopo kwa wakulima. Jambo jingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni kuhusu matumizi yasiyoridhisha dola za Kimarekani milioni 3.4, na hii ilikuwa imetengwa kwa ajili ya kununua na kufanya ukarabati wa mashine. Hii ilikuwa ni ule mkopo uliokuwa umetoka NSSF. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Katani Limited ilipata mkopo kutoka NSSF kwa maelekezo kwamba dola milioni 2.6 zitumike kwa ajili ya kufanya ukarabati wa karakana na dola za Kimarekani 800,000 zitumike kununua mashine. Imebainika ya kuwa kati ya fedha hizo ni dola za Kimarekani 184.8 tu ndizo zilizotumika kununua na kukarabati mashine, na hicho kiasi cha fedha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kilichotumika ni asilimia 5 tu nukta 4. Kwa maana ile ni kwamba kuna hela kama shilingi dola za Kimarekani zinafika milioni 3.2, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizi hazifahamiki matumizi yake mpaka sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo lingine ambalo lilionekana katika ule ukaguzi ilikuwa ni kuhusiana na matumizi yanayotia shaka ya dola za Kimarekani milioni 9. Dola za Kimarekani milioni 2.9 zitumike kwa ajili ya kununua mashine na ukarabati wa kiwanda cha mazulia cha Tancoal. Uchunguzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeonyesha ya kwamba kiasi cha fedha kilichotumika ni dola za Kimarekani 139,722.02 tu, ambayo ni sawa na asilimia 5 tu, na kwa kufanya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 2.7 kutokufahamika matumizi yake. Kwa maelezo yaliyotolewa na Katani Limited ni kwamba milioni 653 shillings 886 na shilingi 666 zilitumika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye ukarabati wa paa la kiwanda cha Tancoal, yani mwezi Machi mwaka 2012. Lakini hata hivyo, wakati ukaguzi unafanyika pale kwenye kiwanda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili kuona hizo fedha zilivyotumika kwa ajili ya ukarabati hilo paa, kwa wakaguzi waliona hilo paa limejaa kutu na baadhi ya maeneo yametoboka, hali inayoonyesha wazi kwamba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakuna ukarabati uliofanyika katika lile paa tangu mwaka 1998.
Hata timu yako Mheshimiwa Waziri Mkuu ilipopita pale kwenye kile kiwanda tuliwakuta mafundi wako juu ya paa na lami wanaziba paa yale matundu. Kwa ni wazi kabisa kama ile paa lingekuwa limebadilishwa na kuwekewa bati kwa mujibu wa viwango vya serikali ya geji 28 bilioni 1.2 ambayo Katani Limited haijaweza kuwasilishwa kwa wakulima. Katani Limited ilikubaliana na vyama vya wakulima wa mkonge kuwa itakuwa ikikata fedha moja kwa moja toka kwenye mauzo ya mkonge na kuziwasilisha kwenye vyama vyao vya ushirika, yani AMCOS, SACCOS pamoja na MSACOS. Hivi vyama viko kwenye mashamba matano ya mkonge yaliyopo mkoani Tanga. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, hadi mwezi Machi 2019 jumla ya shilingi bilioni 1.2 zilikuwa zimekatwa kwa wakulima, lakini fedha hizo Mheshimiwa Waziri Mkuu mpaka sasa bado hazijawasilishwa kwenye vyama husika. Kwa hizo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizo ni fedha za wakulima, kwa sababu ni makubaliano yalikuwa yamekwenda mwanzo kwamba tunapokata lazima tuzirejeshe. Kwa hiyo Katani Limited wanalo jukumu la msingi Mheshimiwa Waziri Mkuu kuweza kupeleka hizo fedha kwa wakulima. Kingine napofikia katika mwisho mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni matumizi yenye shaka ya dola za Kimarekani 700,000 kwa ajili ya kuongeza mtaji wa kiwanda cha Tancoal. Kwa mujibu wa kifungu cha mkataba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kifungu namba 2.1 ambao ni mkataba kati ya NSSF pamoja na Katani Limited, ilikuwa ya kwamba dola za Kimarekani 700,000 zilitakiwa kutumika kuongeza mtaji ili kuboresha shughuli za uendeshaji wa kiwanda, lakini uchunguzi uliofanyika ilibainika ya kwamba fedha hizo hazikuoneshwa kwenye vitabu vya fedha vya Katani, na wakati wa ukaguzi management ya Katani ilishindwa kutoa uthibitisho wa matumizi ya fedha zake. Kwa hiyo pana uwezekano mkubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizi dola za Kimarekani amini 700,000 zilizotolewa kama mtaji kwa ajili ya kujiinua kile kiwanda cha mazulia ambacho tumetaja awali kwamba hakifanyi vizuri, zilitolewa kama mtaji, lakini Katani Limited uongozi wake umeshindwa kueleza hizi fedha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zimekwenda wapi. Kingine Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni matumizi mabaya ya mkopo wa shilingi milioni 400 uliotolewa kwa ajili ya wahariri. Tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2015, Katani Limited iliingia mkataba na NSSF wa mkopo wa kiasi cha milioni 400 kwa ajili ya kuwakopesha wahariri 100 wa vyombo vya habari nchini chini ya mpango ule ule wa Siso Small and Outgrowers. Katani Limited ilipaswa kuwa inalipa mkopo huo kila mwezi kwa riba ya asilimia 10.68 kwa muda wa miaka 5 ikijumuisha na grace period ya miaka 2, na malipo yataanza mara tu baada ya grace period kuisha, kwamba kila shamba la mhariri lingetumia jumla ya shilingi milioni 4. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika utekelezaji ambapo kila shamba lilitumia shilingi milioni 9.8 kwa ajili ya kupanda na kutunza mkonge badala ya shilingi milioni 4 zilikuwa zimekubaliwa awali, kwamba kila shamba la mhariri, sababu wahariri walikuwa wamelengwa 100, kwamba kila mmoja katika hii milioni 400 kila mhariri shamba lake litumie milioni 4. Lakini kinyume chake wahariri 32 tu ndio waliohusika. Si kwa maana kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu hao wengine 68 hawakuwa wanahitaji, walikuwa wanahitaji, lakini walipofika waliambiwa nafasi imejaa. Sasa kulikuwa na kitu gani pale? Tutaendelea nalo. Kwa hiyo katika maana hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiasi cha fedha kilichotumika ni milioni 314 300,000 na shilingi 800, na hatua hii ilimwanyima mwanya Mheshimiwa Waziri Mkuu kama nilivyosema wahariri 68 ambao nao walitakiwa kufaidika. Na sio hivyo tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili tunaliona kama kuna makosa yaliokuwa yamefanyika kwa makusudi, kwani shilingi milioni 85 laki sita tisini na tisa na mia mbili za wamepelekewa 32, 68 wamekosa. Pamoja na wale kukosa tena bado kuna milioni 85 na yenyewe imechukuliwa pale, haijulikani Mheshimiwa Waziri Mkuu imeenda wapi. Kwa hiyo unaweza ukatizama namna gani ule mkopo wa NSSF waheshimiwa ulivyokuwa unatumika sivyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jingine ilikuwa ni Katani Limited kuzidisha deni la milioni 522. NSSF ilitoa mkopo wa dola za Kimarekani milioni 3 kwa Katani Limited kwa ajili ya kupanda mkonge kwa wakulima wadogo kwa mpango wa SISO. Lakini hata hivyo Katani Limited ilitumia jumla ya bilioni 3.3 ambacho ni sawa na dola za Kimarekani milioni 1.7, na hivyo kufanya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1.3 kutumika kwa matumizi ambayo hayakukusudiwa. Aidha, imebainika kwamba katika kipindi cha mwaka 2008 hadi 2018 Wakulima wa Siso walizidishiwa deni walilokuwa wanadaiwa na Katani Limited kiasi cha shilingi milioni 522,386,718 na senti 23. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Katani Limited ilipaswa kupanda na kuhudumia mkonge kwenye mashamba ya wakulima wa Siso na kisha gharama ambazo watatakiwa wamekuwa wamezitumia ziwe ni mkopo kwa wakulima. Lakini Katani Limited imeonyesha kuwa imetoa mkopo wa shilingi bilioni 3.3 kwa wakulima hao, wakati vitabu vya mkopo wa wakulima hao vinaonyesha kwamba wamechukua mkopo wa bilioni 2.8 na hivyo kufanya tofauti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama milioni 522.4. Maana yake hapa ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, unachukua mkopo kiasi kidogo, lakini wakati mtu wa kukudai anazidisha kwenye vitabu, akazidisha shilingi 522 zaidi, ambacho kilikuwa hiki ni fedha ambazo wanatakiwa wazilipe wakulima. Lakini hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa lugha rahisi sana, huu ni wizi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, la mwisho katika yale ambayo yaligundulika na timu yako maalum ni kwamba wakati tunatembelea yale mashamba matano, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema awali, tulipata fursa ya kuongea na wakulima, na wakulima walikuwa na malalamiko yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii naomba niliongee vizuri. Wakulima huwa inashindwa kuwatetea wakulima kiasi kwamba wakulima mkonge wameendelea kupunjwa na wao wanazidi kuendelea kuwa wanyonge. Hao wakulima walieleza ya kwamba bodi ya mkonge kwanza imeshindwa kusimamia ugawaji wa mashamba kwa wakulima wa mkonge, na badala yake kampuni ya Katani ilikuwa inagawa mashamba hayo na hivyo kuleta mgogoro kwa wakulima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwenye jukumu la kugawa mashamba, kwa sababu haya mashamba ni mali ya serikali na taasisi ya serikali ambayo imepewa jukumu la kusimamia mkonge ni bodi ya mkonge. Bodi ya mkonge, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio walitakiwa wayagawe haya mashamba, lakini katika hali ya kushangaza wenyewe wenye jukumu hilo wanakuwa wanyonge. Hatujui unyonge ulikuwa unasababishwa na kitu gani nyuma yake, bado watatueleza. Lakini wanafika sehemu sasa hilo jukumu anampatia Katani Limited. Kwa hiyo Katani Limited alikuwa anafanya anavyoona kwamba inafaa, na mbona mpaka afika sehemu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna migogoro huko kwenye mashamba. Kuna kama nilivyoeleza awali, kuna wakulima wanafika sehemu wananyang'anywa shamba lake, hilo shamba anagawiwa mtu mwingine, afu kibabe tu. Lakini ubabe wote unatokana kwa sababu msimamizi mkuu alikuwa si amelala, tuseme lugha nzuri, lakini samahani kama nitakuwa nimewakosea. Lakini la pili katika hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, bodi ya mkonge nchini imeshindwa kufuatilia mali zake ambazo ziliuzwa kiholela na kampuni ya Katani. Tulipata ugumu kidogo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika zoezi hili la kutambua mali, na nitakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ridhaa yako, kama ikikupendeza, tuendelee na hili zoezi. Hizi mali tulizozipata za mamlaka ya mkonge, sisi tunaona ni sehemu tu ya mali. Isije ikafika sehemu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili zoezi tukalisitisha, watu wakaenda kujisifu kwa magagula wao wakadhani wameishinda timu yako. Kwa ujumla, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba tuendelee hili zoezi, bado kuna nyumba bado zipo na mali nyingine ambazo tuna imani kabisa ni mali ya serikali, nataka irejeshwe serikalini, na tutafanya hivyo ambavyo tutaweza